Chama cha ACT Wazalendo kiliundwa mahususi kusimama na wananchi, kuwaletea maendeleo ambayo wamekuwa wakihadithiwa, wamekuwa wakiahidiwa maendeleo hewa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 60 sasa. Lakini ninafurahi kwamba diwani wetu mliyempigia kura kulinda kura amefanya kazi nzuri kwa watu wa Rungwe Mpya. Naomba tumpigie makofi. Hao ndio viongozi wanaotokana na chama cha ACT Wazalendo, viongozi ambao wanajua wajibu wao ni kuwatumikia wananchi, sio kuwalaghai, sio kuwapa ahadi hewa, lakini ni kushirikiana na wananchi kuhakikisha wanaleta maendeleo. Na hicho ndicho tunategemea utakapofika wakati viongozi watakaotokana na chama cha ACT Wazalendo watakaokuja kuomba kura watakuja kunadi sera bora, sera inayotekelezeka, sera inayojibu changamoto za wananchi, na watahakikisha wametimiza yale yote waliowaahidi. Sio siasa za ulagailagai, tunataka siasa ambazo wananchi watanufaika, na wananchi wanapotaka kubadilisha viongozi wao watumie kura yao kufanya hayo mabadiliko. Tunashiriki uchaguzi wa 2025. Tunashiriki na kushinda kwa kishindo. Tuna sababu kubwa tatu kwa nini tunashiriki na tunaamini tutashinda, kwa vile tunajua wananchi wako na sisi, na hakuna sehemu yoyote mtu yoyote ameweza kuishinda nguvu ya wananchi. Rungwe Mpya nyie ni mashahidi, mliposimama imara diwani wenu alitangazwa. Kweli si kweli? Namna hiyo hiyo tutaendelea Oktoba 2025. Na kwa vile tunajua nchi nzima inasikiliza mkutano huu, watu wa Rungwe Mpya ni watu wa kupigiwa mfano, lakini ni watu wanaotukumbusha kwamba inawezekana kulinda kura. Sababu ya kwanza, tunataka kuitetea na kulinda demokrasia. Tunataka kulinda haki ya mwananchi kupiga kura, kuchagua viongozi wake, kuchagua kiongozi wanayemtaka, na tuhakikishe kwamba yule aliyepata kura nyingi ndiye anayetangazwa na sio vinginevyo. Sababu ya pili, sisi ni wanafunzi wazuri wa historia, ni wanafunzi wazuri wa kuona mambo yanavyoendeshwa nchini, duniani, kwenye chaguzi mbalimbali. Pale ambapo wapinzani makini walisusia chama tawala kandamizi, vyama vile vilichukua nafasi zote na vilienda mbele zaidi kutengeneza sheria kandamizi, na ina maana vyama hivyo vilizidi kujiimarisha na kuendelea kuwa wababe zaidi. Tunakumbushwa mwaka 2019 vyama makini tulisusia uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama cha Mapinduzi kiliendelea, kilichukua nafasi zote, hawakurudi nyuma na wakaendelea kufanya kama walivyotaka. Pamoja na yote, hawakufanya lolote kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tunasema hivi, Chama cha Mapinduzi watafurahi sana tukikataa kushiriki kwenye uchaguzi, na wataendelea kama wanavyotaka wao. Sisi hatutawapa hiyo nafasi. Tutahakikisha kwamba tunashiriki, tunahamasisha wananchi, tunaitambua nguvu yetu sisi kama wananchi, na tunaenda kufanya mabadiliko, na mshindi anayetokana na kura nyingi za wananchi lazima atangazwe. Rungwe Mpya safi!
Uchaguzi ni mali ya wananchi, sio mali ya chama tawala, sio mali ya chama cha siasa. Wananchi wanatumia haki yao kuchagua viongozi wao. Tunaenda kutumia jukwaa la uchaguzi kuwaambia wananchi namna Chama cha Mapinduzi kilivyoshindwa kuwaletea maendeleo. Tunatumia jukwaa la uchaguzi kuwaelezea wananchi namna chama cha ACT Wazalendo kipo tayari kuleta mabadiliko ya kweli pale watakapopewa ridhaa na wananchi. Tunatumia jukwaa la uchaguzi kuhakikisha kwamba tunawakumbusha vijana wanaolilia ajira, kina mama waliotelekezwa ambao hawana sehemu salama ya kujifungulia, watoto wanaokosa madarasa bora, kuwakataa Chama cha Mapinduzi. Kwa vile tunaenda kushiriki uchaguzi na kushinda, sisi tuna madai sita. Dai la kwanza, tume ya uchaguzi iliyopo ifuate sheria, iweke makamishna wapya ambao hawana unasaba na chama chochote cha siasa. Hapa tunapoongea, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ina kamishna mmoja ambaye yeye aliwahi kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Lakini juzi tumeona mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2020 eti naye anaenda kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulikuwa na mkurugenzi anayesimamia uchaguzi wa taifa hili wakati mfukoni ana kadi ya Chama cha Mapinduzi. Hatutaki tume yenye wanasiasa, tunataka tume huru, tunataka tume itakayosimamia uchaguzi wa haki, tunataka tume itakayosimamia uchaguzi pasipo kulinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini swala la pili, wakurugenzi wa halmashauri ambao wengi wamewahi kugombea nafasi mbalimbali kwenye Chama cha Mapinduzi wasisimamie uchaguzi. Tunajua namna wakurugenzi wanavyotumika kuwakandamiza wapinzani makini wakati wa uchaguzi. Wao ndio wanaochelewa kuwaapisha mawakala, wao ndio wanaochelewa kutoa barua za mawakala, wao ndio wanaotumika kuwabeba Chama cha Mapinduzi. Hatutaki kuona wakurugenzi wa halmashauri wakisimamia uchaguzi huu. Swala la tatu, tunataka wagombea wasiondolewe kwa sababu ambazo hazina mashiko. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza sababu ambazo zinamnyima Mtanzania kushindwa kugombea nafasi mbalimbali, nazo zinajulikana. Lakini kwa vile Chama cha Mapinduzi wana wasiwasi mkubwa, wanaendelea kujaa golini kwa kuwaengua wagombea makini wa vyama vya upinzani. Wao wanaangalia umekosea herufi moja, wanachafua karatasi za wagombea, wanasema hawajui wamezaliwa lini, mradi tu wanatafuta sababu zisizokuwa na kichwa wala mguu kuwaengua wagombea wa vyama makini vya upinzani. Hilo tunalikataa. Lakini jingine, mawakala wa vyama vya upinzani ndio wamekuwa wakifanyiwa figisu kila kukicha. Mawakala wanachelewa kuapishwa, mawakala wananyimwa barua za utambulisho, mawakala wanaondolewa vituoni, wanashindwa kufanya kazi iliyowapeleka kwenye kituo cha kura ya kulinda kura na kusimamia uchaguzi kwa niaba ya chama kilichowapeleka. Tunataka mawakala waachwe wafanye kazi zao za uhuru kwa uhuru na hatimaye mwisho wa siku wapatiwe nakala za matokeo ya uchaguzi bila bughudha wala kunyanyasika. Swala la tano, tunataka kuona polisi, jeshi, usalama wa taifa Wakitimiza majukumu yao, lakini sio kutumika kama mbeleko ya kubeba Chama cha Mapinduzi ili wapate ushindi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, tunao ushahidi wa kutosha. Askari polisi alikutwa na rundo la kura akijitahidi kuhakikisha kura hizo zinawekwa kwenye sanduku la kura. Hiyo sio kazi ya polisi. Kubeba maboksi ya kura sio kazi ya polisi. Kufukuza mawakala kituoni sio kazi ya polisi. Polisi waendelee na wajibu wao kikatiba wa kulinda watu, raia na mali zao, lakini wasitumike kuwabeba Chama cha Mapinduzi. Swala la tano, tunakataa uwepo wa kura feki kwenye vituo vya kura. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo inayojua kwamba imechapisha wapi karatasi za kura. Wao ndio wanajua wameweka ulinzi gani kwenye karatasi za kura. Lakini cha kushangaza, mwaka 2020 uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, kura feki zimezagaa mitaani. Nani anayehusika na utengenezaji wa kura feki na kutumika kuingiza kwenye vituo vya kura? Tunataka kisiwepo na kura feki katika vituo vya kura. ACT Wazalendo, taifa la wote, Ruangwa ya wote. Madai yetu yote sita ni madai ya kiutendaji, ni madai ya kiutawala na yanaweza kutekelezwa bila bugudha yoyote. Tunaitaka serikali kutekeleza madai haya. Inawezekana tukawa na chaguzi huru, haki na ambazo zinahakikisha kila mwananchi anatumia uhuru wake kuchagua kiongozi anayemtaka.